Vijana chini ya umri wa miaka 21 hawataruhusiwa kununua vileo, amesema waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen katika sera mpya iliyotolewa leo na inayopendekezwa na NACADA. Kadhalika, watangazaji, wanamichezo, washawishi wa mitandao ya kijamii almaarufu kama social media influencers, waigizaji hawataruhusiwa kufanya matangazo ya vileo au dawa. Murkomen ameeleza kuwa matumizi ya pombe na dawa za kulevya ndiyo chanzo kikuu cha ongezeko la visa vya uhalifu nchini. Tumpate mwanahabari wetu Victor Ngaruiya na taarifa hiyo kwa kina.
Pigo kubwa kwa watangazaji, wanamichezo, washawishi wa mitandao ya kijamii almaarufu social media influencers na waigizaji ambao wamepigwa marufuku kufanya matangazo ya vileo au dawa za kulevya. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa sera ya kitaifa ya mwaka wa 2025 kuhusu utumizi mbaya wa pombe na dawa za kulevya, Waziri Murkomen amesema kuwa ripoti ya operesheni ya Jukwaa la Usalama imefichua uhusiano mkubwa kati ya uraibu na utovu wa usalama.
Drugs and substance abuse and illicit trafficking fuel crime, compromise public health, undermine the potential of our youth, destabilize families, and erode the very fabric of our communities. The pervasive nature of this challenge demands a robust, coordinated, and a resolute response. That is why I'm delighted to stand before you today as we launch the first ever national policy on the prevention, management, and control of alcohol, drugs, and substance abuse in Kenya.
Katika sera hiyo, mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA imependekeza kuwa umri wa kisheria wa kunywa pombe uongezwe kutoka miaka 18 hadi 21. Kadhalika kupiga marufuku matangazo ya pombe wakati watu wengi wanatazama runinga na mengineyo.
There's a lot of debate on this issue, and some of the touchy issues that have been raised in the public realm are things like banning of advertisement of alcohol during prime time in the mainstream media. An issue of concern, and that is of online sales of alcohol. In very many cases, people are not ID'd, and this can be bought by people who are younger or the young ones in our society.
NACADA imesisitiza kuwa sera hiyo inalenga urejesho wa utu kwa waliofungwa katika minyororo ya uraibu. Waziri Murkomen pia amefichua kuwa maeneo yenye vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu yatapewa kipaumbele katika operesheni dhidi ya mihadarati, huku maafisa watakaofanya kazi nzuri wakitarajiwa kutuzwa.
We have also established, thanks to Jukwaa la Usalama, that drugs are more prevalent around colleges and universities. So areas that have, we have colleges and universities will now be our areas of focus, and we must work together to make sure that we deal with the, so towns like, as I said, towns like all the towns, all the county headquarters. Our focus, therefore, will be multi-pronged and decisive. First, on the law enforcement and supply reduction, illicit trafficking, manufacturing and sale of drugs and unregulated alcohol will be met with the full force of the law. This policy empowers us to intensify our operations against the drug cartels, illicit brewers and peddlers who prey on the vulnerability of our people, especially our young children.
Victor Ngaruiya, NTV.